Jina naitwa Salum Sultan, ni Transport Manager wa Mauli Tours. Napenda kuongelea swala moja kuhusiana na wageni wetu ambapo wanakuja nchini. Tunashukuru kwanza makampuni ni mengi Tanzania ambayo yanaendesha shughuli za kitalii, na hii inaonyesha ni umuhimu gani huduma hii inahitajika. Lakini kumekuwa na makampuni baadhi ambayo sio ya waaminifu na pia wanatoa service ambayo iko chini ya level, ambayo inasababisha kuharibu image ya utalii. Tunategemea kampuni ziendeshe huduma hii kwa ubora zaidi kwa kumchaji mgeni anacholipia na apate service nzuri ili akiondoka aweze kwenda kuhadithia na kuleta wenzake. Lakini kuna baadhi kampuni chache ambazo si za uaminifu, wanachukua pesa za mgeni, sababu mgeni mara nyingi analipa kabla hajaingia nchini. Unakuta mgeni anafika airport hajaja kupokelewa, anakuwa yuko stranded na kuanza sasa kuhangaika anapata wapi haki yake. Kwa hiyo tunawahamasisha wageni kutumia kampuni ambazo zinakuwa registered na zina uzoefu mkubwa ili wawe kwenye mikono salama. Na pia kuna vitu kwa mfano kwenye kupanda mlima, kuna chama ambacho kinaitwa Kilimanjaro Porters Association, KPAP. Ni chama ambacho kinatetea maslahi ya wapanda mlima ambao ni wapagazi, wale wanaobeba mizigo porters, ambao kipindi cha nyuma walikuwa wakinyanyasika, walikuwa hawapati haki zao, lakini sasa tunakuwa kwenye makampuni tumehamasishwa kuingia kwenye chama hicho ili kulinda maslahi na kutetea maslahi ya wapanda mlima ili na wao waweze kupata malazi bora na haki zao ambazo bado hazijaingia. Tunawahamasisha waweze kuingia ili tuweze kuwatunza hawa waporters. Na wageni wanapokuja wakiona kwa mfano umeingia kwenye hichi chama cha KPAP, inasaidia sana kwa wao kuamini kwamba kampuni inatenda fairity kwa watu wengine na wafanyakazi ambao wanafanya nao kwa ujumla kwenye kupanda mlima.